Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, haya mambo ni mazito.
Mm.
Haya mambo ni mazito.
Sawa.
Wema Sepetu bwana leo alikuwa na waandishi wa habari na kitu ambacho bwana kimetokea ni kwamba ameweza kuulizwa bwana kuhusiana na issue nzima ya gari lake.
Sawa.
Kumiliki gari vile vile, vipi kuhusiana na zile michango watu walizotoa zile pesa imefikia wapi?
Watu walizotoa pesa. Imefikia wapi?
Kwa sababu hata kama michango iliahirishwa, lakini still kuna watu walikuwa wameshatoa, walirudishiwa.
Wameshatoa pesa. Hizo pesa zilienda wapi?
Hizo pesa zilienda wapi? Kwa sababu hamna mtu aliyerudishiwa.
Okay. Alirudisha hela yake. Kama ni buku, kuna watu walitoa 10,000, wengine 20,000, kulingana na jinsi mfuko wake ulivyokuwa. Wengine laki. Kwa hiyo zile pesa
Kwa hiki ambacho amekiongea Wema Sepetu, mimi naweza nikaamini maneno ya Mange Kimambi sasa kwamba Joan namna gani vipi yani
kwamba yule John alifanya maniaje niaje.
alipiga juu kwa juu,
Alijitoa yeye kwa sababu unajua kama mhusika
anasema hakujua chochote
hakujua wala hakuambia. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wakasema tuchange tuchange, afu akajitokeza mtu. Labda aliona kwamba ni fursa ya kupata pesa. Kwamba kwa sababu mimi pia wameshanitaja watu kama nini nini, director na nani nani, kwa watu wataamini kwamba mimi ni mtu wa karibu.
wa Wema.
Kwa hiyo akawa ametoa, ameambia go, yeye mwenyewe akajipa go ahead, namba ni hii hapa. Ndio maana hata ile namba pia zilikuwa zinasoma jina lake na hatukuona pale si Wema Abraham Sepetu ni nini vitu kama vile. Jina alikuwa anasoma ni Johannes na nani vitu kama vile, Johanna si na nani. Kwa hiyo jina la yule ambaye ni ambaye Mange Kimambi alimclaim na kusema kwamba ni aoga na ana mitikasi ambazo sio nzuri, anaweza kachangisha hela alafu mwisho wa siku akamute. Alafu na kweli watu walichanga. Na sasa kwamba sasa tunazidi kuiona nguvu ya mashabiki wa Wema Sepetu, endeleeni kuchanga. Hatari, unajaribia jina hisi hapa duniani kama msika ndo anaonekana hivi jamani.
Wema anasema hivi,
Nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart, kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand, so I just had to put a stop to it. So yeah, I did that now bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakachokuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari. Okay, kwanza.
Kwamba mtu yeyote anichangie gari.
sijawahi kumwambia mtu yote anichangie gari, na zile michango za watu ambao walitoa kwa kweli mimi sijui, kwa sababu si
Kuhusika chochote.
chochote hata sijui.
Kwa hiyo kama
Kwa hiyo sasa Wema kwa nini asiulize sasa? Au kuanzia leo ndo ataanza kufuatilia kwamba sasa hela ilichangwa iko wapi?
hapa ataanza kufuatilia, sasa uanza kushikana ubaya sasa hapo. Na watu walikuwa wanatuma mpaka miamala, nimeshatuma si nini, na kwa ukiangalia zimeshatuma kweli, pesa zimeenda.
Ndio yule anathibitisha, nazidi kuona
Unazidi kuona nguvu ya Wema. Kwa hiyo manake kama hata walichanga labda tufanye hata watu 1000 kwa bukubuku hiyo, manake kamilio tayari alikaweka mfukoni.
bilioni 1.
Tena hiyo ilikuwa ni chapu sana hiyo. Hiyo ni mapema sana. Hiyo milioni 1 ni mapema sana.
Watu walitoa hela bwana,
Watu walikuwa wanatoa watu wengi. Wema na watu bana. Ana watu ambao walikuwa wanamshangaa. Sasa mwisho wa siku jamani, shangaa mtu anaendelea kumbe kuongea mambo mengine kumbe sio vizuri. Lakini ndio hivyo sasa, mhusika kama watu waishatoa na hela, alafu mhusika anasema mimi sijapokea hata 100 na sikutoa taarifa yoyote na sikuomba msaada wowote. Kwa hiyo kama mkumdai.
hata waliochangisha hawajamwambia mhusika, maanake ametuibia wananchi,
Kwa maana yake yule sasa aliyechangisha hela, uone unaweza kaja watu wenye hasira kali wakaenda kumchomea nyumbani.
ametuibia wananchi, ametuibia wananchi.
Wananchi wenye hasira kali waenda kudai hela.
Kwa sababu kama wananchi wametoa hela alafu mhusika anadai sikushirikishwa na wala sijui hata kama kuna hela imechangwa,
Kutoa hiyo hela. Kwa hiyo mhusika yule aliyepost na kusema kwamba ameiba hela.
ametuibia hela.
Kwa hiyo inabidi alicheza na fursa kwamba hapa kwa sababu watu wanampenda Wema, hii hapa nikipiga kampeni ya masaa 48 maana yake 2 days na make hela nyingi sana. Naweza ka make hata hela hata nikipata 700,000. Sikuwa nayo. Sasa naingia tu nyama la chapu. Akaanza kampeni za hapa na pale nini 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 nini.
Wewe maskini huko analia zake huko, kumbe watu wanapiga kipunga.
Wema analia na tunaona anapiga hela mdogo mdogo. Ndio hivyo.
Kilio chako ni fursa kwetu.
Watu wengine wanageuza kwa changamoto yako inakuwa ni furaha kwetu.
Alafu watu wako karibu.
Hatari. Ndio hivyo Mange alisema anajua vitu vingi yule si ndio nchi, yule si ndio Tanzania, yeye Tanzania ndio Mange.
Wewe Mange Kimambi aga anaona mbali.
Yaani ukisikia Tanzania Mange. Au ndio Tanzania, unasema mimi ndio Tanzania.
Package.
Yaani package iliyomo kuna Mange Kimambi. Kwa hiyo Tanzania ndio hao. Kwamba Tanzania Diamond, Tanzania Samia. Unaona nini vitu fulani ambao kwamba hivi ukitaja kwamba Tanzania unamwona Diamond hapa pembeni, unamwona Alikiba, unamwona Mama Samia, unaona Waziri Mkuu. Lakini ndugu yangu humu wewe ni nani hapa Tanzania?
Nani?
Nani kujua?
Mimi mwanangu jina kubwa.
Nani kujua Tanzania hii? Kwa lazima tukubali kwamba Tanzania watu wachache sana. Tanzania watu wanajulikana. Kwamba Watanzania wapo wengi kina Mondi. Yaani kwa nataka Tanzania mwafanyie kina hiki. Kuna watu wengi mle kina Diamond. Kina anaanza kutoa mfano watu ambao wanajulikana yani mle Alikiba, yuko mle kina Mama Samia, kina Kassim Majaliwa. Sasa jamani wengine hatutaji kwa sababu sio wa Tanzania. Nani atakayejua hata kukata moto ndugu yangu, nani atakayejua? Kwa hiyo Watanzania ndio kina Mange Kimambi. Wanaona mbali. Walimuona dada kwamba yule ashapiga. Mange sema kwamba ashawahi kufanya kitu kingine cha hivyo hivyo na kikufanikiwa. Kwa hiyo mdada sema mchangia, bora mngeacha. Kwa hiyo ndio tumekuta ndo hayo Wema na kuja kudhibitisha mambo kama hayo inakuwa sio good, lakini kujaribia jina. Mwisho wa siku na watu wanaanza kucomment kwenye page yako, wewe ni tapeli, mwizi mkubwa, si ni nini, rudisha hela zetu. Mwanamke mkubwa kama yule unaweza kuaibika.
Mnene kabisa mweupe.
Mzuri, mza vipodozi. Alafu unaanza kutukana vile watu wakifika dukani kwako kwanza kukwambia tunataka hela zetu, utafanyeje? Na ushakafuta miamala yote. Mtu anakuja mimi ni tuma laki. Unaweza kufunguliwa kesi. Mimi mtu yuko lazima aombe muamala wake, Voda kama ni Voda, kama ni Tigo Pesa, kama ni Halo Pesa, anitumieni muamala nifanye siku fulani hivi na hivi na hivi, nikataka nikamshtaki mwanamke alitapeli hela. Na kweli mtu anafungua hata kesi. Hela ngumu wewe. Watu watoa hela kwa upendo kwa ajili ya mtu wao, lakini unakuja kwa kutembea nazo chini chini.
Afu kumpa hata shilingi 100. Ni bora hata Wema asema nililetewa hela lakini sasa zilikuwa hazitoshi.
Hata 100.
Afu nilizipeleka labda sehemu au nilizuia.
Niliwazuia zikawa zimeletwa hela kadhaa, zile pesa ikabidi nizipeleke sehemu. Kidogo watu wangefarijika, sijapewa 100 na watu waichange hela kwa ajili ya Wema na sio wewe. Watu wanaumia, watu wanaweza ugomvi mzito sana.
Kwa maana yake walimchangia Joan sasa.
Yeah. Nimeona nguvu. Nampenda kweli mtoto wetu mtoto wa mwisho wa taifa. Watu sifa sana, mimi nionyesha kama nitoa hela. Labda unajua baba Wema atakuja atoe shukrani kwa nashukuru sana fulani unitumia hela.